Rekodi kwanza, kama iko sawa uangalie. Inaongea hivyo ile mtu akusoma Wagalatia 5 awe amejiandaa 5:22. Wagalatia ni 5, Wagalatia 5:22.
Lakini tunda la Roho
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu.
ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema.
Fikia tu hapo kwa uvumilivu. Haleluya. Bible ya ambaye ni ya Kiswahili inasema habari ya uvumilivu. Haleluya. Tunda la Roho tumepitia ile ambaye ni love, joy and peace. Na leo tumeingia katika long suffering. Haleluya. Tunda la Roho ni upendo. Haleluya. Furaha. Amen. Jina Bwana barikiwe. Amani. Alafu tunaona kitu inaitwa uvumilivu. Tunapozungumza habari ya uvumilivu, tunaongea habari ya kuvumilia. Long suffering ni kuvumilia mambo. Amen. Si yale mambo ambaye unaweza ukaongea habari yake, lakini ni kwa kuvumilia mambo inayokaa namna gani, mambo yale ambaye unayapata katika maisha ya wokovu. Haleluya. Si suffering ile ambaye mtu wa kawaida hupitia, lakini ni kupitia katika kuvumilia katika hali ya wokovu. Kuna mambo inakupata, iende ikakuvunja moyo, iende ikawa ikuzuie hata kuomba, iende ikuzuie hata kwenda kanisani, iende ikunyime amani, iende ikunyime furaha. Lakini maandiko inasema vizuri ya kwamba long suffering ni mtu yule ambaye anayevumilia. Haleluya, anayevumilia. Karibu sana mtumishi wa Mungu, anayevumilia. Haleluya, anayevumilia yale mambo anayoyapata. Na ndiye tunaona ya kwamba tunda la Roho, haleluya, ni upendo, amen, furaha, amani, alafu uvumilivu. Inapofika kwa kuvumilia, hapo ndipo watu wengi wanaanguka, sababu lazima upatane na mambo ambaye itakugonga, itakuzuia, itakufinyiria, itakupinga ili usiende kuomba. Lakini ni vizuri kuwa mvumilivu, na Mswahili anasema mvumilivu hula nini? Hula mbivu. Amen. Kwa hivyo kuna mambo itakupata katika safari hii ambayo ni safari ya wokovu, lakini kule kuvumilia kunaleta, hey, haleluya, uvumilivu ule unafanya ile tunda ya uvumilivu iweze kuongeza mazao, iweze kuongeza mazao. Maandiko inasema Ibrahimu aliishi miaka mingi, hata kama Jehova alikuwa amemwahidi ya kwamba atambariki na baraka zake zitakuwa nyingi kuliko nyota za angani, uzao wake utakuwa mwingi. Maandiko inasema vizuri ya kwamba yeye mwenyewe akawa mvumilivu, na ndiye tunamuita baba wa imani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So uvumilivu, hebu fungua katika kitabu ambaye ni cha, hebu fungua kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi 9:22. Kitabu cha Warumi, Romans 20, Roman 9:22. Amen. Uvumilivu. Haleluya. Long suffering. Long suffering. Lazima uelewe mambo haya ya kwamba kuna mambo ambayo hupata Mkristo wakati anapoendelea, na ndiye inasema ya kwamba tunda la Roho ukiona imegawanyishwa mara 9. Haleluya. Na haya mambo yote tukaambiwa ya kwamba ile jambo hauna, unastahili muombe Bwana aweze kukuongezea, unastahili muombe Bwana aweze kukupatia. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, Bwana atukuzwe. Haleluya. Na ndiye tunaona ya kwamba Kuna hii inaitwa long suffering. Hebu soma hiyo Warumi 9:22.
Ni nani? Ni nani basi ikiwa
Soma tu, soma tu.
Ni nani basi ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na kwa kuhidhirishwa awe.
Rudia, rudia tena.
Ni nani basi ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na kwa kudhihirisha uwezo wake
Ni nani basi? Na kwa kudhihirisha uwezo wake.
kwa
Hapa lazima tuelewe, ili Mungu aonyeshane ukubwa wake. Shika hapo vizuri. Tunaongea habari ya tunda la Roho. Bwana Yesu ainuliwe. Na tunaona ya kwamba ina matao 9. Haleluya. Na sasa hapa long suffering, sasa hapa inasema hivi, ni nini basi Mungu kama anataka kuonyeshana ukubwa wake, na ndiye sababu akamuingia nani? Ayubu, akapeana ruhusa ili Ayubu apitie mateso. Haleluya. Ili Mungu aonyeshane ukubwa wake. Yenda ikawa mambo yale unayapita leo, kumbe Mungu anataka majirani washuhudie ukubwa wake. Kumbe Mungu anataka watu waseme kweli ndugu huyu, kweli dada huyu ameokoka, na hiyo kanisa anaendaga ningependa kuienda, na huyo mchungaji wake ningependa awe mchungaji wangu. Hebu endelea dada yetu.
Ni nini basi ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na kudhihirisha uwezo wake kwa uvumilivu mwingi alishughuliana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyofanywa tayari kwa uharibifu, tena ili adhihirishwe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema alivyovitengeneza tangu zamani vipate utukufu, ndio sisi aliotuita sio watu wa Wayahudi tu, ila na watu wa mataifa pia.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Ni kama vile alivyosema katika Hosea, nitawaita watu wangu wale wasiokuwa watu wangu, na mpenzi wangu yeye asiyekuwa mpenzi wangu. Tena itakuwa mahali pale walipoambiwa, ninyi sio watu wangu, hapo wataitwa wana wa Mungu aliye hai.
Haleluya. Ngoja kidogo. Biblia inasema hivi ya lugha ya Kiebrania. Haleluya. Number 22. Haleluya. Number 22, 9:22. Inasema hivi. Ũguo nĩ kuuga Ngai ekĩte, ũguo nĩ kuuga atĩ Ngai ekĩte ende akĩenda endage kuonania, endaga kuonania marakara make na gũtũma hinya wake ũmenyekane. No rĩrĩ, haleluya, no rĩrĩ nĩũkirĩte mũno makĩria ũrĩa matarĩ mamũrakarĩra. Nĩakirĩte mũno kũrĩ arĩa mamũrakarĩire, arĩa marĩ na haleluya, hii haionekani vizuri, arĩa magĩrĩire kũninwo o biũ. Haleluya. Ningĩ nĩendaga Kuonania uria riri wake wĩ mũnene. Haleluya. Mwathani nĩakirĩrĩirie Waisraeli, aliwavumilia hata kama walikuwa wanatenda maovu na walikuwa wanastahili kumalizwa. Haleluya. Lakini Bwana alivumilia, angeonyeshana ukubwa wake kwa sababu ya ghadhabu na hasira. Hivyo though waliendelea na kutenda maovu, wakiongelezwa hawasikii, hawatii. Bwana akawa na hiyo kuvumilia. Long suffering. Haleluya. Moyo wake unaumia, watu wanatenda maovu, anawaambia twende na wao wanakataa, anawaambia fanyeni hii na wao wanakataa, anawaambia msinamie miungu ingine, wanajitengenezea ng'ombe. Lakini yeye mwenyewe akiwa na ghadhabu anavumilia. Haleluya. Ndio inasema ya kwamba kama Mungu mwenyewe alipitia mambo hayo yote akiwa na ule uvumilivu, nasi tunastahili kuelewa hata kama tutapatana na mambo tunastahili kuvumilia. Watu wengi leo wakikosewa, wengine wanaenda maombi, wengine wanaenda fasting, wakienda kuua wengine. Haleluya. Lazima tuelewe ya kwamba tunastahili, haleluya, kuwa wavumilivu wa kuvumiliana. Long suffering, unapita mambo yenyewe unaona hii mambo sifai kuwa ninaendelea. Jina Bwana barikiwe. Lakini kwa sababu Bwana alionyeshana uvumilivu na wewe unavumilia. Yesu alikaa na Judas akijua Judas ndiye atampeleka kwa msalaba. Haleluya. Na hata akaenda akamuuza na akalipwa pesa, na alipokuja akakuja kumsalia salamu za busu. Yesu akiwa tu na uvumilivu. Haleluya. Ili akaingia kwa mateso akijua kile kinakuja katika kuvumilia kule ni kupatie Bwana utukufu. Haleluya. Judas alipokuja alimwambia, brother, usijali, umeuza mwana wa Mungu kwa salamu ya busu. Kuja tu ni busu. Haleluya. Jina Bwana barikiwe. Hakumkemea shindwe shetani. Halo, hakumkemea shindwe. Tunda la Roho lazima uelewe kuna vitu unastahili kuapply kwa anga yako, kwa maisha yako. In Jesus name. Haleluya. Hata watu wengine wanakosa kutia wengine moyo, anasema ya kwamba hapana, kama ni fulani hapana, wacha kuweka limitation, wacha kuweka viwango, wacha kujifungia, wacha kujizuia. Maandiko inasema ni upendo kwa watu wote. Upendo kwa watu wote, wanaopendeka na wasiopendeka.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Wanaopendeka na wasiopendeka unawapenda. Long suffering huwa haifanani. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Haifanani. Jina Bwana barikiwe. Haifanani. Long suffering huwa haifanani. Haifanani. Kuna mwenye itakuja yake ni ya yenda ikawa ni ya jamii. Wewe hata unanisikia ukiwa mbali na ukiwa karibu, yenda ikawa wewe unapita hali hiyo. Hamuongeleshani na mke wako, hamuongeleshani na mume wako, hamuongeleshani na watoto. Long suffering ina mean a lot. Ni kumaanisha ya kwamba area yako ni yako, uombe Mungu akusaidie ili Mungu atukuzwe. Haleluya. Maana kupitia hiyo jambo inaleta utukufu. Hosea alivumilia. Mungu alimwambia kuna kitu nataka uonje na usikie. Vile nilivyosikia Israeli waliponitenda watu wangu, lakini wanaenda kuoleka kwa bwana mwingine. Sijui kama umeshika hiyo. Akamwambia Bwana, amini, akamwambia Hosea, nataka hata wewe uweze kujua ni mambo gani nilipitia. Akamwambia aoe mwanamke kahaba. Yule mwanamke kahaba, imagine wakati mwingine alikuwa anaenda kumnunua kwa walevi, anaenda kwa kilabu kuchukua mke wake, anaambiwa na walevi lazima umulipe. Analipa, anamwambia twende nyumbani na usirudi kutoka kwa nyumba. Wakati mwingine Hosea akiondoka, anaacha kama ameambia watoto wake, na ninawaomba ongeeni na mama yenu avumilie kwa nyumba, asiende kufika malaya. Haleluya.
Hello? Long suffering, kila mtu ana yake, wengine ni magonjwa. Petro alikuwa na mwiba, haleluya, lakini Mungu alikuwa anatumika ndani yake. Anapomwomba Bwana, Bwana anasema wema wangu wa kutosha. Hey, usiache mumeo kwa sababu hana kazi. Long suffering, haleluya. Siku ya Bwana itafika, Bwana atakuzwa. Haleluya. Listen to me wapendwa, lazima tuelewe mambo haya, na tukishaelewa mambo haya, jina la Mungu litainuliwa. Alafu long suffering, wewe unayenishika, ni vizuri uelewe ya kwamba kuna vitu huwa inashikamana naye. Hapa ndipo inaingianga vitu ambaye ni za kimadhabahu, vitu ambaye ni za kusaliwa, vitu ambaye ni za kijamii. Haleluya. Unaona zinafanana, zinafanana. Haleluya. Watu wanakosa kuelewa, wanakosa kupigana na hali hiyo, wanasema ilikuwa, lakini vizuri uelewe long suffering inapoingia mambo kama haya huwa inafanana. Ukiangalia generation ya Ibrahimu, maandiko inasema walikuwa na spirit ya utaza, na utaza ule ulikuwa unawapatia mambo mengine ambayo ilikuwa ni machungu. Njaa inawapata, kitu inafanana. Wao walikuwa wanapigwa na njaa. Haleluya, walikuwa wanapigwa na utaza. Wewe sijui lineage yako unapigwa na nini? Tunapofika katika tunda la long suffering, salimia mtu mwambie yako ni gani, muulize yako ni gani. Haleluya, muulize yako ni gani. Jina Bwana bariki. Hiyo hasifananagi, hiyo haifanani. Haleluya, tunapofika pointi hiyo haifanani. Amen. Lakini ukivumilia, ukiweza kushinda, jina la Bwana litapewa sifa. Kuna zingine hazitaondolewa, kaburi ndiye itakuondolea. Si kama umeshika hiyo. Haleluya. Kuna vitu zingine hazitaondoka, lakini utaishi naye ili jina la Bwana liweze kuinuliwa. Haleluya. Kuna magonjwa mengine watu wengine hawatapona, lakini kupitia mambo hayo wataishi ili washuhudie. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Hata masikini waliandikwa kwa Bible, masikini ambaye hawakuwa na kitu, eh? Lakini walikaa. Sisemi muwe masikini, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Sisemi muwe masikini. Utajiri ni mzuri, lakini utajiri sometimes una divert watu, unawatoa kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini kataa in Jesus name. Haleluya. Jina Bwana barikiwe. Kwa hivyo tumeona ya kwamba tunda hii ambaye linaitwa uvumilivu, unavumilia jambo hii, then unapiga magoti, unamwamini Bwana na Bwana naye anaonekana kwa jina kuu la Yesu Kristo. Usilitukane jina la Bwana, lakini liite jina la Bwana. Akati wa Ayubu alipita mambo haya, yeye mwenyewe alijua ya kwamba huu ni mlango wa shetani, lakini mlango huu ni wa kupatia Bwana utukufu. Mke wake akamwambia, tukana Mungu huyu ili ukufe. Haleluya! Lakini yeye akakataa. Napendezwa na ushuhuda wa Ayubu. Alisema hata kama nikufa niende kaburini, mifupa yangu itaremain ikisema ya kwamba kuna Mungu. Haleluya! Lakini sitalitukana jina la Bwana. Wacha kutorokea hiyo, simama, mwite Mungu, kwani utasema Mungu ameonekana kwa namna gani? Haleluya, jina la Bwana barikiwe. Tuendelee dada yangu katika kitabu ambaye ni cha Wagalatia 5:22. Tuendelee. Hiyo ni ya long suffering. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Long suffering kama hii. Jina Bwana barikiwe. Nyinyi mnaongea habari ya kanisa kufurika na kadhalika. Hiyo ni part kama hiyo, lazima kuwe na ile uvumilivu. Ukitengenezwa, hata wakikuja mamilioni hawatakustua, sababu ulizoea kuishi na watu wadogo. Haleluya. Jina Bwana barikiwe. Uvumilivu, unavumilia. Long suffering, unazoea kukula ugali na terere, unakula na chumvi, then wakati Jehova atatembea, Bwana Yesu ainuliwe, hautaingiwa na maringo. Haleluya, hautaingiwa na majivuno. Kanisa, Bwana apewe sifa. Utajua si nguvu zako, si uwezo wako, kuna mahali Mungu alikutoa. Hey, jina Bwana barikiwe.
Utaingia hautakuwa boss kama vile tulihubiriwa katika Bible study. Hautakuwa boss, hata utakuwa unakimbia kuoza choo na unaiweka manukato. Kwa sababu unajua kuna mahali Mungu amekutoa. Ulikuwa unakuliwa na kunguni, ulikuwa unakuliwa na chawa, ulikuwa umerarukiwa kama vile kijana ametuambia, lakini kwa sababu umeinuliwa, hautatembea kifua mbele, lakini utanyenyekea. Utajua yule Mungu ashushaye, Mungu huyo ndiye anainuanga. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini namba kubwa wanaanguka area hii. Bwana anawaweka kwa long suffering. Hey! Kukula ni shida. Wanafanyika watu wa kuombaomba. HNE ni vile hawakai chini na bakuli, lakini wanakaa kama vile viwete waliye town. Kuna wakati tulikula ugali na avocado, my brother. Usicheke. Na kuku tulikuwa naye ikainua Soweto. Hallelujah. Huwa nakumbuka my wife. Hallelujah. Jina Bwana barikiwe. Kuna shida tulikula, lakini siwezi tembea kifua mbele. Siwezi tembea kifua mbele. Mimi ambaye niliyekuwa nikiomba. Mimi ambaye nilikuwa nakopa sukuma. Haleluya. Ni mimi huyo naulizagwa tutakula nini? Tutakula na nini? Lakini siwezi tembea kifua mbele. Haleluya. Watu wakilala chini wakiomba, mimi ndiye wa kwanza kulala chini. Watu wakilala nje kuomba, mimi ndiye wa kwanza kulala nje nikiomba. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, jina la Bwana liinuliwe. Long suffering inafanya jina la Mungu liweze kuinuliwa, liweze kutukuzwa, liweze kuabudiwa. Ni wewe haukuwa na kitu na ni wewe sasa uliye naye. Lakini watu wengi wakiwekwa hiyo kiwango, wakiinuliwa, badala Mungu atukuzwe, wanaanguka mitihani. Na ukianguka mtihani wa mambo haya, lazima utaripiti. Lazima utaripiti. Lazima utaripiti. Lazima utaripiti. Wapendwa, niliishi maisha ya kukula githeri bila maharagwe. Mimi singependa maisha ya namna hiyo. Hey, singependa kwa jina la Yesu. Haleluya. Mahali Mungu amenitoa, singependa kujirudisha. Ni vizuri kuelewa ya kwamba hata kama Misri umetolewa, usitamani kurudi huko. Tamani kusonga mbele. Ambiaga watu wengine ya kwamba hata kama muko chini, Jehova atawainua. Kama ni mimi ameinua, kuja nikuonyeshe vile aliniinua. Umpeleke kwa nyumba la Bwana, umwambie ukifika hapa, ngojea utainuliwa. Na ndiye Daudi akasema ya kwamba nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Put love. Shika mtu mkono. Hey, wacha kumalizia shida. Shida zingine si zako. Haleluya. By the way, hata sio vizuri kupatia mtu mkate. Unastahili muonyeshe jinsi ya kutafuta mkate. Lakini kwa sababu saa hiyo ako na njaa, usiache akufe na njaa. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini kuna mtu pia unaweza patia unga akule, alafu hata na wewe upigwe pamoja. Sababu ako wakati wa kutengenezwa. Ako wakati wa kuundwa. Long suffering. Haleluya. Tunaelewana wapendwa? Lazima tuelewe mambo haya. Tunda la Roho ni upendo. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Hii long suffering ambayo ni uvumilivu. Aha, ni ya maana sana. Hiyo ingine ni itaje zote nimalize. Hiyo ingine ni gani? Haleluya, ametoka mwingine aliye hapo, mwingine aliye hapo. Amen.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema,
Tunda la Roho, upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema. Sasa ni vizuri kuelewa ya kwamba tunda lingine ni kuwa na utu, kuwa na utu, kuwa na utu. Usiwe kama vile Mugikuyu anasemanga wona ciaku, wona ciene. Inawasemagaje ama sijui Kikuyu? Wona ciaku ukaruta ndũngũmĩ kana ũgacokia ndũngũmĩ. Ugacokia ndũngũmĩ. Naona Haleluya, Bwana asifiwe. Utu wema, unapokuwa mtu ambaye ni wa kutenda mema, ambaye ana utu, haleluya, utainuliwa, utainuliwa, utainuliwa. Utu wema. Mtu mmoja, mchungaji mmoja akatembea akiwa pale bypass, akapata wamama watatu walikuwa kwa hoteli, na yeye akakaa pande hiyo ingine, meza hiyo ingine, sababu alikuwa anangoja mchungaji mwingine akuje. Akapata wale wamama ni budget wanafanya, wakifanyia mchungaji wao, wakisema ya kwamba ikiulizwa hii tutasema hivi, tutasema hivi. Badala ya hivyo tunasema ati wazee na wamama wakutane, wao wameketa mambo yote, na yale mambo wanazungumza ni mambo makubwa. Jana nikiwa kwa maombi juzi, Wednesday, mama mwingine nikasikia akiongea akisema ya kwamba kabati iliye kwa mchungaji, rangi ile na muundo ule ni the same na iliye kwake, kiti iliye kwake na kwa mchungaji. Nani anagharamika? Mama yule. Nataka kusema hivi, mtu haanzagi juu, mtu wa utu wema anaanzaga chini. Mtu wa utu wema anaanzaga chini. Kwa kile ulicho nacho unakifanya kwa moyo safi. Hey, ndio inaitwa utu wema. Kama ni maharagwe moja mnakatana na ndugu yako, ndio inaitwa utu wema. Ambia mtu kuwa na utu wema. Then utu wema unaigizaga mtu another level. Haleluya. Unaigizaga mtu another level. Watu hawa ndio wanapata visa. Watu wa utu wema ndio wanapata upenyo. Watu wa utu wema ndio wanapata access ya kwamba wanaweza kufa na mtu wa Mungu aombe na warudishiwe uhai. Akina Dorcas. Hey! Akina Dorcas wakikufa, mtu wa Mungu anainua mikono, wanarudishiwa uhai. Pastor, unaenda maombi, naketa mambo yote, mafuta naweka gari, nalipa mpaka mlima. Haleluya, utu wema. Haleluya, watu wa aina hiyo, kanisa inahitaji watu wa aina hiyo. Yesu alikuwa na jeshi aina hiyo. Maandiko inasema walikuwa wanawake makahaba waliosamehewa dhambi zao. Ikifika area hii ya utu wema, watu wengi huwa hawatamani hii, hata huwa wanarara ili siwaingie, na wanafunika masikio yao ili siingie. Jamaa moja akakuja kwa Yesu akamuuliza, "Mwalimu, nifanye nini ili nirithi uzima wa milele?" Haleluya. Akaulizwa, si unajua amri 10 za Mungu? Akasema ndiyo najua. Na akitaka kujipendeza akasema huwa natimiza zote. Akaambiwa fanya hivi, enda uza mali yako yote, then ugaie watu. Haleluya. Si unaona hata mmeanza kulala. Ugaie watu. Hii point ni kali sana. Then uje unifuate. Yule jamaa aliangalia akaona kama kuna mtu anamuona. Andiko inasema akaenda akienda akienda. Utu wema inafunguaga milango, utatembea dunia yote mpaka unachokeswa na ndege. Halo? Mpaka unachokeswa. Na ukitaka kujua utu wema, ukitaka kujua utu wema, utu wema unagusaga mpaka Mungu, ndio tuelewane hii, niguse tu nikipita. Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa nani? Nabali, si ndio? Nabali aliambiwa apee watu wa Daudi nini? Chakula. Aliongea vibaya. Si aliongea vibaya? Sababu ya chakula. Mke wake, maandiko inasema, akaenda akamwomba Daudi, "Oi, mume wangu ni mjinga, ndiyo sababu hawezi toa vitu za madhabahu." Haleluya. Hapana, sio hivyo, nilikuwa naongea ni yaani ni vile aliongea. Haleluya. Mume wangu amekataa na nini? Na chakula, ili watu wako wasifanye nini? Wasikule. Msamehe. Akaomba msamaha. Daudi akasema, mimi siwezi nikamgusa na mikono ya, lakini maandiko inasema hata kama Daudi hakumguza, mkono wa Jehova uliua ule mzee. Then yule mama akawa mke wa Daudi.
Wema. Waswahili wanasema tenda wema uende zako. Tenda wema. Ikifika kwa utu wema, usifanye kwa moyo wa uchungu. Watu wengi wameshafanya na wakafanya, lakini wakaweka hata dawa, haleluya, kwa kile wanapeana, lakini kwa sababu Mungu ako mbinguni anahakikisha kile kimewekwa dawa hakitakuliwa na yule aliyekuwa ameelekeshwa. Bwana anageuza, anapatia mtoto wa mwenye kupeana. Haleluya! Bwana Yesu ainuliwe. Utu wema. Tuendelee dada yangu.
Utu wema, fadhili, uaminifu, upole,
Fadhili, ehe, fadhili na uaminifu na upole.
kiasi cha juu cha mambo kama hayo hakuna sheria.
Utu wema, upole, fadhili. Haleluya.
Kiasi cha juu cha mambo
Kiasi cha mambo hayo hakuna sheria.
hakuna sheria.
Haleluya. Ukiwa na mambo haya, Bwana Yesu ainuliwe, uwe mtu ambaye ni mwenye fadhili. Haleluya. Utu wema, jina Bwana barikiwe. Kiasi cha mambo hayo hakuna sheria. Utakuwa mtu ambaye amebarikiwa na utakuwa na zote tisa. Kile unastahili kuomba Bwana ni unajipima, unaangalia kama uko na lile tunda la Roho, sababu kisha pata hiyo tunda la Roho upate hizo vitu tisa, maandiko inasema sasa utaingia katika gift za rohoni. Kunazo gift za Roho, then kuna gift ambaye ni za Kristo. Haleluya, ambayo upeano na Christ. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa wapendwa, kuwa na lile tunda la utu wema. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na fadhili, unakuwa mtu ambaye ni wa kuhurumia wengine, kupenda wengine, unawawaza mawazo mema. Haleluya. Jina Bwana barikiwe. Unawaangalia wakiwa chini, unawainua kwa moyo wa upendo na moyo wa furaha. Haleluya. Na unawatakia mambo mazuri, unaomba na wao, unajinyima kwa niaba yao, unasimama katika mwanya kwa sababu yao. Unapoona wakiwa chini, jambo lile linakufinyiria. Unagharamika kwa sababu yao, unagharamika kwa sababu ya wengine. Yesu aliacha yote, si kwa sababu ya jambo lingine, ni kwa sababu ya sisi ambaye tulikuwa tumeachana na njia za Bwana. Wapendwa, lazima tuelewe, hata kama ni chama ulikuwa unaenda, unaweza kosa kwenda hiyo chama, uongee na ndugu yako, uongee na dada yako, hata afadhali ulipe faini, maana faini ni ya hapa kuliko mtu aende jehanamu. Ukiona damu yake utaulizwa. Halo, halo, mambo haya tunastahili tuelewe wapendwa, tunastahili tuelewe, lazima tuwe na utu wema. Haleluya, tujali wengine, tuwaombee, tuwahimize, tuwapatie mwelekeo, tuwaambie ni vizuri kuingia katika nyumba la Bwana, tuwaambie ni vizuri kuingia katika maombi, ni vizuri kuonana na mchungaji. Jambo hii mtu wa Mungu anajua, unamshika mkono, unamfikisha kwamba usiongee naye na umuache. Haleluya, usiongee naye na umuache. Haleluya, mwambie habari njema, mwambie habari ya wokovu. Nilienda Kenyatta kuombea wagonjwa, nilipoingia ile wodi nikawaambia ningependa tuweze kuomba, mungependa maombi, lazima kwanza ni request. Wakasema ndiyo. Tulipomaliza kuomba nikawaambia Bwana akiwaponya, mrudipo manyumbani muhakikishe kuwa mnaenda kanisani. Kwa wodi moja watu kadhaa kadhaa walikufanga, lakini kwa wodi nyingine wengine walipona na wakaenda nyumbani. Nataka nikuhakikishie hivi, ni vizuri uelewe Mungu anakupatia hiyo nafasi ili utende utu wema, umwakilishe Mungu ili Mungu aweze kuonekana. Haleluya. Kuna mzee rafiki yangu ametobolewa shimo hapa, anapumua na shimo, anakula na mapua, ile chakula ya kumwagiwa. Leo hii hapo hapa kwa nyumba. Haleluya. Mmoja wa wale walitoka kwa wote. So mimi nawaambia wapendwa, kanisa, cheni tuweke upendo kwa watu. Cheni tuonyeshane upendo. Tunda la Roho lionekane.
Uzima ni wakati mzuri wa kukatikia Mungu. Tukisimama na mtu wa Mungu tukiimba, kuna wimbo tunaimbaga inaitangwaje ndugu yangu? Yesu ningwendete, Yesu ningwendete we murata wakwa. Utatafuta wazee utawakosa. Haleluya. Ila Bwana barikiwe. Sababu ni Mungu tunasifu, ni Mungu tunainua, ni Mungu tunaabudu. Yule mtumishi nilikuwa naambia habari yake ya mwaliko wa Uganda ndiye huyu. Haleluya. Ako na kanisa mpaka kule Uganda. Saa hii mimi niko candidate ya kwenda Uganda. Sipigie Bwana Yesu makofi. Jina Bwana barikiwe. So ni vizuri kuelewa mambo haya ya kwamba ukiwa na lile tunda la upendo, haleluya, unastahili uweze kuonyeshana mambo hayo. Na ukionyeshana mambo hayo, wacheni waambie hii kanisa itajaa mpaka mkose mahali pa kuweka watu. Tusimameni kwa miguu yetu. Haleluya. Ninawachokesha. Haleluya. Good night. God bless you. Haleluya. Mungu awabariki. Wacheni tuombe kwa sababu ya walio nyumbani. In the mighty name of Jesus, na nena Bwana baraka kwa watu kwa mambo yale ambayo wanapitia. Mungu naomba ukawaonekanie kwa jina kuu la Yesu Kristo. Wakumbuke na watende mema. Wale wanapita katika roho safari imewanyang'anya upendo, imewanyang'anya Mungu. Baba, ninaomba ya kwamba waonekanie, uwapiganie na uwashindanie kwa lile jambo limewakalia, kwa lile jambo limewafinyiria. Wengine ni wagonjwa, hawainuki kwa viti, hawainuki kwa vitanda, wamekunywa madawa lakini hakuna mabadiliko inaingia kwa anga yao. Ninawaombea neema, neema ya uponyaji. Pokea neema ya uponyaji, na Bwana akiwaponya na akiwakumbuka. Ni vizuri kwenda katika nyumba la Bwana, na hata kama Jehova hajatenda, hakikisha umeenda katika nyumba la Bwana. Hata kama utatembea na miguu, hata kama miguu haiwezi, tembea na mikono na miguu, na ukifika kwa nyumba la Bwana, neema ya Bwana itakupata. In Jesus name, God bless you. God bless you. Shalom, shalom.